Wa kulia hapa nikizungumza naye mawili matatu, anazungumziaje hasa sakata hili? Mzee, heshima yako baba.
Asante sana. Ila unajua si katika soka letu hili zaidi zaidi tunafikiria Usimba na Yanga tu, lakini hatufikirii maendeleo ya nchi. Yaani Yanga akitatamka maneno basi TFF yote iko kwa Yanga, na Simba akatamka neno TFF yote iko kwa Simba. Sasa mimi sioni sababu, kwa sababu wadhamini, kwa mfano katika ligi yetu hii ilivyoanza ilikuwa hamna mdhamini. Kajikotea NBC kazamini na kaja huyu. Sasa wakati mimi nashangaa wakati mdhamini anakuja anatoa hela kwa vilabu vyote vinavyoshiriki, alafu kimoja kinakataa. Sasa mimi sioni sababu TFF ule mmoja hapo anakataa kwa sababu gani? Ndio tunashangaa Tanzania. Huyu mmoja anakataa eti katika udhamini wa katika labda nembo yake kuvaa, yeye anakataa kwa sababu gani? Sababu ndio maana Tanzania hii mikataba ya kudhamini ligi wengi hatuifahamu. Tuko Yanga Yanga na Simba Simba basi. Lakini kama tungefahamu na mtu kama anadhamini ligi inaongelea kiuwazi wa Tanzania wote tuelewe, basi si tungefahamu kama huyu kumbe anakataa kwa ujinga au anakataa kifaida. Lakini sasa mikataba mdhamini wanapokutana TFF hayuko wazi, Watanzania wote tuelewe, wana sports tunavyoelewa. Sasa matokeo ndio kama haya sasa. JSM kajitoa na kati klabu nyingi zingefaidika na hata zafaidika sasa. Sababu hatapata hela katika wanaoshiriki ligi kuu. Sasa ndio maana nakwambiaje, hii mikataba wanaotiliana na mdhamini na TFF haiko wazi. Ndio hiyo jambo inaendelea sasa.
Sawa, we mzee wangu unaonekana umefuatilia vizuri mpira. Nataka kuuliza, umeshawahi kucheza soka?
Mimi shuleni nicheza sana mimi.
Katika hili ambalo linaendelea hapa, unafikiri mdhamini mwingine ambaye pengine anatamani kuja kutaka kudhamini ligi yetu hii ya Tanzania Bara NBC, unafikiri labda ni kitu gani ambacho kiweze kufanyika ili pale wanapokwenda katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na mdhamini kuweze kuwa na makubaliano ya pande zote mbili ili hili ambalo limeweza kutokea basi lisijitokeze tena kwa mara nyingine?
Hii mikataba mdhamini anapokuja kudhamini ligi, mimi ni ng'ombe hada waziri anahusika katika michezo naye awepo pale ili awaangalie wa mdhamini na TFF. Je, mkataba anaokuja nao kudhamini ligi una uzito gani? Ndio hilo tu. Lakini kama wewe waziri anahusika na michezo jambo alielewi, inakuwa ni mambo ya kiuniuni tu katika michezo.